Chana.
Kuachana.
Ndiyo, kipo kingine ambacho nakihitaji kutoka kwako. Oh my God, ni kitu gani kingine hicho unakitaka kutoka kwangu? Hebu niambie. Nataka nikuoe uwe mwanamke wangu wa halali. Hapana, hauwezi kunioa kwa sababu mimi ni mke wa mtu. Yaani siwezi kukuoa kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Ndoa gani? Uke gani ambao unazungumza wewe? Ni mara ngapi unakuja kuniomba mimi tendo la ndoa huku? Eh?
Kuachana.
Kama utaweza kumfanya yule kijana asaini hiyo karatasi ya talaka, mimi nitakupa ujira mkubwa sana. Nitakupa ujira mkubwa sana kwa sababu kila kitu unachokiona mali zake yeye na mke wake wamejenga kwenye viwanja vya mkewe. Ndiyo nyumba amejenga yeye, lakini amejenga kwenye viwanja vya mkewe. Sasa sidhani kama ataweza kuvibomoa, na ndiyo maana mimi huwa napambania talaka itoki, kwa sababu hawezi kuvibomoa. Hawezi kuvibomoa. Kama kajenga nyumba yake pale, aseme abomoe nyumba, ataonekana hana akili. Kwa hiyo kama utamfanya hivyo atoe talaka, basi na wewe utakuwa una shia yako mkubwa sana, afande Mabuti. Da, inaonekana huyo jamaa alikuwa mpumbavu sana. Aliwezaje kujenga kila kitu kwenye kiwanja cha mke wake? Yaani nyumba yake, ofisi zake na miradi yake yote. Yaani hadi ile mashamba ya mkorosho, yaani yake ni mikorosho, shamba la mke wake. Si ndio namaanisha hivyo? Naweza kusema hivyo. Mashamba ya mkorosho yake ni mikorosho, kiwanja na shamba la mtoto wangu. Eh? Haya, ile nyumba anayoishi pale, yake yeye ni nyumba na matofali, kiwanja cha mtoto wangu. Eh? Zile ofisi zake zote, yani yeye kazi yake kujenga tu. Na ndio maana mimi napambania aweze kutoa talaka. Najua ataondoka yeye, hawezi kulibeba nyumba ama akaja akabomoa. Hicho kitu hakiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani. Sawa sawa. Mzee Jangamoyo, mimi niko tayari kuifanya hiyo kazi yako tena kwa haraka sana, kwa sababu mimi nikisikiaga mchongo wa pesa sina mchezo kabisa. Mimi ni askari mzuri, lakini kuna muda akili ikisikia pesa mimi naisaliti jeshi. Ehe, niambie kwanza, kuna shingapi, bei gani nikiiweza kuifanya hiyo kazi? Kwa sababu naona hapo kuna mali nyingi, sababu kuna shamba la mikorosho huko nimesikia, kuna nyumba yake, pia kuna ofisi na miradi yake mingine. Mimi nitapata ujira shingapi? Ah, yaani wewe unawaza pesa tu. Mimi sina mbambamba, afande Mabuti. Mimi ni kama nitasema kitu, fanya hivyo hivyo, alafu utakuja kujionea mwenyewe. Umeelewa? Fanya hivyo hivyo, utakuja kujionea mwenyewe. Nitakupa ujira mkubwa. Sasa naweza nikakutajia hapa, nitakupa milioni 1 kwa mfano tu. Kumbe sisi tumeingiza milioni 30. Ulihitajika walau kupata hata milioni 5. Wewe uone kama hapo kuna kitu ambacho unakikosa, unakipungua. Tulia bwana, wewe fanya kazi, baadaye mimi nitakwambia nakupa shingapi. Umeelewa? Haya. Yako macho tu. Acha mimi nikafanya hiyo kazi mara moja. Kupendana, wapendane nini? Eh? Kila kitu hawataki kufanya. Sasa hapa ndipo inabidi nitumie akili nyingine. Nitumie akili ya kujiongeza. Kwa sababu mimi mwenyewe mali kama zile sina. Kwa nini watoto kama wale wawe na mali? Hicho kitu hakiwezekani. Hapa hizo mali nazitaka. Najua yule mwanaume ataondoka tu na makada yake. Ataondoka tu na makalio yake pale. Hakuna atachoondoka nacho. Cha kufanya wewe, fanya hiyo kazi mara moja.
Kuachana. Kuachana. Kuachana.
Binti yangu, ewe binti yangu, nimekuita sehemu kama hii Natamani akili yako ijifresh kwanza, kisha wapo uweze kunisikiliza haya maneno ambayo mimi nataka kuyasema, ili mradi yakuingie.
Baba, umenileta mimi klabu kweli? Hivi haujui kwa hapa wanaletana wapenzi wao? Kwa hiyo haujaona sehemu yoyote ya kunileta mimi mpaka hapa klabu? Anyway, haya niambie sasa.
Wapenzi ndiyo, wewe mimi ni mpenzi wangu, kipenzi changu ni mwanangu. Kwani mimi na wewe hatupendani kama baba? Kwa hiyo achana na hayo mada. Mimi kuna mada nimekuja hapa na itamani tuizungumze. Zaituni, mimi nataka tuizungumze hasa hasa ili swala la kuachana wewe na mume wako, kwa sababu wewe akili ya kutafakari ya kuwaza mbali hauna. Kwa hiyo hebu nisikilize mimi mzee, nimekula chumvi, nywele nyeupe mpaka hizi sigi zangu hizi kope za juu hizi nyeupe. Kwa hiyo nilitamani unisikilize mimi mwanangu.
Baba, yaani kila siku habari ya kuachana mimi na mume wangu tu. Ina maana nyinyi hamriziki tunaposema sisi hatutaki kuachana? Haya maisha ambayo tunaishi sisi tunalizika nayo. Mbona nyi wabishi?
Eti umelizika na hayo maisha? Ushawahi kufikiria kuwa mume wako siku akikupa talaka kuwa ataondoka yeye na makalio yake tu kwenye ile nyumba, lile shamba la mikorosho kule chini na zile ofisi zake na miradi yake yote amejenga kwenye viwanja vyako wewe? Sasa ushawahi kufikiria kuwa huyo mume wako akiondoka kukupa talaka kuwa ataondoka na makalio yake tu, yani makanda? Ila wewe kwa akili zako za kufikiria haufikirii, unataka kumng'ang'ania ili mradi kujinyima riziki hizo, si ndio? Sasa nasemaje? Lazima muachane, ni lazima muachane.
Ah, kumbe baba ndo ulikuwa unakilenga huko eh? Kumbe ndo ulikuwa unalenga huko. Sasa kama ni viwanja vyake, akisema abomoe hiyo ofisi abomoe tu, ili mradi kunikomoa mimi nibaki na kiwanja changu, utajenga wewe baba?
We acha uboya shenzi matusi wewe. Lini mtu akaja akabomoa nyumba yake? Lini? Yaani ajenge ofisi alafu mmeachana kisa umegoma kuviuza au kugawana, haja kubomoa. Wewe umeona wapi? Hizo akili ataonekana hana akili. Na ndio maana mimi nalazimisha mwanangu Zaituni, huyu lazima akupe talaka na lazima wewe umwachane. Nyinyi mnamkosea Mwenyezi Mungu nyinyi. Nyinyi mnaishije maisha hayo? Yaani hampiki sehemu moja, hamlali sehemu moja, hamhudumiani jambo lolote la ndoa, hakuna sheria ya ndoa yoyote ambayo inafuatwa, lakini nyinyi kuachana hamtaki. Kwa nini? Nyinyi mnamkosea Mwenyezi Mungu. Wewe unahitajika upate mtu mwingine na akuoe, awe mume wako wa halali. Sio kila siku ambayo mnakutana kutana tu huko. Mnamkosea Mwenyezi Mungu, na pia yeye anahitajika ampate mwanamke mwingine aoe, awe mwanamke wa halali. Kwa hiyo nyinyi mnataka kumkosea Mwenyezi Mungu kila siku hiyo.
Baba, kuna kitu umekizindua akilini mwangu baba. Ni bora tuachane, kila mtu apate ndoa yake ya halali. Kwa sababu hata mimi mpenzi wangu huko anatamani hiyo ndoa ya halali kila siku, lakini mimi ndo nakuwa kigumu. Nampenda mume wangu mimi, kwa kuwa tunazini na tunamkosea Mwenyezi Mungu. Mimi niko tayari, lazima hasaini hiyo karatasi ya talaka haraka, lakini kuhusu mali lazima tugawane na mume wangu.
Hapo kwenye kugawana mali na mume wako hapo. Hapo ndipo unapokuja kukosea. Mali gani ambayo unagawana na mume wako? Kila kitu kipo kwenye umiliki wako, na hata zile hati zinasoma kwenye umiliki wako. Vipi useme ugawane mali na mume wako? Sikiliza, mwanaume wa kweli huwa akiachwa anaacha mali. Kama yeye atataka mali, ujue huyo sio mwanaume wa kweli. Huo ni mfano mfupi tu. Sasa mimi kama wewe hautaki kuachana na mali, mimi nitajua jinsi gani yeye huyo mwanaume wako anaacha hizo mali. Mimi nimemaliza.
Oh, baba, kumbe lengo lako na sio kupata mimi nipate ndoa ya halali, mume wa halali. Kumbe shida yako wewe ni zile mali. Baba, mimi nimekujua, siwezi kuachana naye tena.
Baba na mama, baba na mama, baba na mama, ndoa yangu muyache.
GADAF MTAA na Pamba Kari, nitakutafuta. Kuachana, kuachana.
Yaani hapa ndo ofisini kwa mwanangu, lakini simuoni. Yaani simuoni, nyumbani hajarudi. Ni lazima nifanye uchunguzi, nijue nini kilichomkuta mwanangu. Haiwezekani.
GADAF MTAA, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. GADAF MTAA.